Aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, "Bwana asifiwe, Mwathani agocwo." Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax, hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare o haha tukihihinyagwo tukiugaga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire kaĩ twathuranaga tũrĩ o. Nĩ ndĩrenda kũgweta haha na bunge letu msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects, wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, it's not. Kana nĩ kwega? Nĩ kwega. Tutigĩrĩre guo na tondũ andũ arĩa magũtũtetera nĩ aya rĩ, aya nĩ tũramera mathiĩ ma make sure ĩyo ndĩkũhĩtũka nĩguo. Tu wa kerĩ tunasema hivi, na ni vizuri ieleweke, ni vizuri ieleweke, when we are talking equality and equity tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa kũrĩ kĩgwa twarĩte. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa, sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? Tatu. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kaĩ mathabu maya twathomeire kũ? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane, hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion, tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi, sababu tumeona kuna shift, kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruring'u. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwe ati tunapelekwa namna hii na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Maundu maria turoiga ni mama na ni maundu maroneka. Ni turaiguana? Na no wega gucokera kuuga ũũ, gĩtĩo gĩtigũragwo. Respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza ati oh, Rigathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi? Ningetaka nieleze kanisa hili kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii, lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya? Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema we Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akiingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi